Bwana Yesu Kristo asifiwe. Rafiki yangu mahali kokote uliko, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Peter Michael Mabula, ni mtumishi wa Mungu. Siku ya leo ni siku njema sana ambayo Mungu ametupa. Naomba tukajifunze ujumbe huu. Nafahamu unajua kabisa habari za Nuhu. Nuhu alikuwa ni mwanadamu kama wewe ambaye alipata neema kwa Mungu. Nuhu akaambiwa na Mungu atengeneze safina. Baada ya kutengeneza ile safina, Nuhu akaambiwa na Mungu aingie yeye pamoja na watu wa familia yake. Safina ile ikaingia na watu 8. Hii habari najua sio ngeni kwako, lakini ilikuwa ni habari ambayo inazungumza uokovu wa wakati ule, kwamba uokovu ule uliwapata watu 8 tu wa familia moja. Walitokana na mtu anaitwa Nuhu aliyekuwa anamcha Mungu. Hebu fungua nami katika Mwanzo sura ile ya 6, ule mstari wa 6 hadi wa 8 nitasoma. Biblia inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na ya kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya siku zote. Bwana akagairi ya kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni kwa Bwana. Mstari wa 8 unasema, lakini Nuhu akapata neema machoni kwa Bwana. Nuhu akapata neema. Baada ya kupata neema, Mungu mwenyewe ndo aliyetoa kanuni ya safina itakavyokuwa. Nisikilize na utanielewa. Lakini katika Agano Jipya, safina yetu ni Bwana Yesu. Safina yetu ni Bwana Yesu. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, walikuwa wakifanya kazi kama ile unaoifanya wewe leo. Lakini baada ya hapo kulikuwa na gharika. Katika wakati wetu wanadamu wataendelea kuishi, watafanya kila kitu, lakini wale watakaoshindwa kuingia kwenye hii safina ambayo ni Bwana Yesu Kristo Mwokozi, ni kumpokea Yesu kama Mwokozi, hao watajikuta wako nje, kama vile wale walivyokufa na gharika wa wakati huu. Wote wanadamu wanaomkataa Yesu wataenda jehanamu ya moto. Sio gharika tena, ni gharika ya moto. Ukisoma maandiko, naomba nikusomee andiko hili la Luka 17 mstari wa 26 hadi 27. Biblia inasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, gharika ikashuka na kuangamiza wote. Kwa katika wakati wetu huu, safina yetu ni wokovu. Safina yetu ni kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wetu. Kama vile ambavyo safina ya kipindi cha Nuhu, aliyetoa maelekezo ya namna safina itakavyokuwa ni Mungu mwenyewe. Anamwambia Nuhu mpaka vipimo vyote, anamwambia Nuhu, na Nuhu akapata vile vile. Wakati wetu safina yetu ni wokovu. Ni wewe mwenyewe unayenitazama kuamua kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaokoka, ukafanyika mtoto wa Mungu. Na kuomba rafiki yangu, ingia kwenye safina. Safina yetu wakati huu ni wokovu wa Kristo, ni kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Huna cha kupoteza ukimpokea Yesu Kristo. Jina lako wewe litaandikwa kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Wewe utatambulika mbinguni, utajulikana mbinguni. Usitafute umaarufu wa duniani, ni heri ujulikane mbinguni. Pale ambako jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima, malaika wanapiga makofi, wanasema mshindi mmoja amepatikana duniani. Naomba uwe wewe. Pokea Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wakati wa Nuhu safina ilitengenezwa, watu wakishangaa. Ni kama leo wewe unaenda kanisani, watu wanakushangaa. Kuna mtu ameokoka, watu wanamshangaa. Kuna mtu anahubiri mitaani, watu wanamshangaa. Kuna mwingine yuko stendi anawaambia acha dhambi, watu wanamshangaa. Na Nuhu ilikuwa vile vile, wakati akitengeneza safina watu wanamshangaa. Lakini siku moja ikatokea, wale watu wakafa wote kwa gharika. Sasa kwa wakati huu inawezekana kabisa kuna mtu yuko kwenye wokovu amesimama vizuri, watu wanamshangaa, lakini iko siku wale watakaokosa kwenye ufalme wa Mungu wataenda jehanamu ya moto. Safina yetu ni kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ndugu yangu, nikuombe tu, Hakikisha Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki sana. Kama umenielewa na utatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba urudie maneno haya kutoka ndani ya moyo wako. Baada ya hapo, tutafuta kanisa safi ya kiroho kwa ajili ya kuendelea kukulia wokovu. Rudia maneno haya. Sema, E Mungu Baba, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. E Mungu Baba, nisamehe dhambi zangu zote, maovu yangu yote na makosa yangu yote. E Bwana Yesu Mwokozi, ninakupokea leo, maana nimelisikia neno lako. Karibu ndani yangu Bwana Yesu, karibu maishani mwangu Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo naambatana na wewe Bwana Yesu kwa ajili ya wokovu wako. Na kushukuru Mungu Baba, umenisamehe dhambi zote, maovu yote na makosa yote. Na kushukuru Bwana Yesu, maana umenipokea. Naomba sasa, e Bwana, uliandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Kuanzia leo mimi ni wa kwako. Naomba pia ulifute jina langu kwenye vitabu vya kuzimu vyote, vitabu vya hukumu, vitabu vya namna ya kipepo vya kila namna, uliondoe jina langu huko. Jina langu kuanzia leo libaki kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Asante Mungu Baba, umenisamehe. Asante Bwana Yesu, umeniokoa. Niongoze kuanzia sasa kwa Roho wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Ni uhakika mmoja ya kwamba anayempokea Yesu dakika ile ile makazi yake yanaandaliwa mbinguni, jina lake linapoandikwa kwenye kitabu cha uzima. Naomba nikuombee. Baba Mungu, asante kwa ajili ya rafiki huyu aliyelisikia neno lako la wokovu. Msaidie kwa ajili ya wokovu, mpe neema, mshindie kila ila ya shetani ikatoweke, kama vile ambavyo malaika hushangilia mwenye dhambi anapookoka. Mungu Baba, kamsaidie huyu hata siku ya mwisho malaika washangilie akiingia uzima wa milele. Na kushukuru maana utamsaidia, utampa neema, kwa jina la Yesu Mwokozi, amen, amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena wakati mwingine kwa kipindi kingine. Amen.